Kumwekea upesi kivipi yani?
Afanye wepesi wa nini?
Aolewe.
Ule mjane wa kike au kiume? Maana
Mjane wa kike wepesi wake kaekewa aolewe. Si ili maisha yawe mepesi au kivipi?
ndio. Kama kakaa muda mrefu bila kuolewa afanye.
Aolewe. Aolewe. Tupo shehe?
Naam.
Si kaka muda mrefu? Asifike kukaa muda mrefu, mazali yeye anafaa kuolewa aolewe.
Kama anachagua
Sasa kama anachagua ndio atakuwa hajashindwa huyo bado. Hajakuwa mambo mazito. Tupo eh? Lakini kuchagua haki anayo ya kuchagua. Kuchagua haki vipi? Anayo, lakini uchaguzi ule unaokubalika kisheria.
mfano
Dini, fadhfar bidhati dini taribat yadaka, Mtume akasema. Chagua mwenye dini. Sasa shekhe aje tu kwa kuwa hahitaji kuolewa, tulije tujitu kwa kuwa mwanamume tu aolewe tu. Chagua mwenye dini. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo aolewe, na mjane wa kiume wepesi wake aoe. Tayari shekhe? Upo? Au utasema lakini waume hajawapata, si mpaka apite, wataka wenye wao wanawake. Hiyo kukaa sana wataka wenye wao. Labda ni kwa sababu ya kutokujua dini, lakini wengine wanasema tusababisha sie. Wengine wanasema tusababisha nani? Sisi. Kwa sababu ya kukaa sana ni nini? Kwamba yeye anakaa nyumbani mpaka watu wapite waje wamchague. Tupo eh? Sasa saa nyingine uko aliko yeye hawajapita wanaohitaji waume, wanaohitaji wake. Wanapita wale wale walikuwa hawahitaji nani? Hawahitaji wake tena, ndio maana anakaa mpaka anaoza. Sheria inaruhusu mwanamke akishaona kashashindwa na hata hajashindwa, ruhusa ya kutafuta mume, amtafute mume, si lazima atafutwe yeye, lakini kwa heshima eh? Ndio nimesema kwa heshima. Unajua Mtume salama alivyomuoa Mama Khadija, Shabibu, Mtume salama alivyomuoa Mama Khadija tunajua hakutongozwa. Alitongozwa Mtume sasa? Hakutongozwa, tuseme hivyo. Lakini Mama Khadija alipomuona akajua huyu anifaa, si alituma wajumbe. Hapo hakuna kutongozana shehe. Eh? Kwa heshima, manake unatuma wajumbe, mwambieni fulani, jamani tupo eh?
Shekhe, mimi niko hapa kwenye aya hiyo, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha.
Na
Hii iko ni nafsi, ni kwa mambo mengine tu au ni mambo yote ya kwamba mambo mengine amekataza, pengine
kuna kila sheria wanasema lazima ziko vitu wanaita mustathniyati. Kila sheria kuna nini? Mustathniyati, yani vitu ambavyo vinavuka. Viko vitu ambavyo vinavuka, si kwamba ndio kila kitu wewe ukishindwa ufanye tu. Maana mwingine atakwambia nishashindwa kujizuia simu kazini, au sio? Sasa nitaingia dhambini sasa hivi, au sio? Hiyo sio eh? Kwa hiyo ziko vitu vinakuwa vinavuliwa kwamba huwezi kuvifanya hata katika hali ya kufanyeje, katika hali ya kushindwa. Huwezi mtu asema bwana kesha choka kujizuia ili akafanyaje akazini, hana dhambi kwa sababu la yukallifu Allah. Hapa dhambi utapata. Kwa hiyo sio kwamba ndio, viko baadhi ya vitu vinafanyaje, vinavuka, lakini kwa asilimia kubwa zaidi kwamba vitu vingi ambavyo mwanadamu havipo katika uweza wake Allah hamkalifishi katika maamurati na hata katika manahiyati vile vile, yani katika maamrisho na hata kwenye nini, makatazo, kwamba viko vitu umekatazwa, lakini katika hali ya kushindikana basi wewe unavifanya.
moja hilo liko nje ya hili darasa lenu. Kuna kidogo hilo liko, lakini sio ni swala
Na nje ya darasa fikra tu itakuwa, sio swali. Swali nje ya darasa tunakuwa msipokei.
yaani ni katika hayo mambo
Sikiliza shekhe wangu, samahani.
Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisalimia vipi watu wake katika swala, wakisha swali, kama alikuwa akisalimiana kwa kupeana mikono ama alikuwa akisema tuko pamoja, salamu alaykum, basi na
Samahani shekhe wangu, hilo sikujibu. Tupo eh? Kwa sababu hili liko nje ya nini? La maudhu. Liko ni la dini, lakini Mtume sallam alikuwa akiwaambia masahaba, dauni ma taraktukum, niachieni yale ambayo mimi nimeyaacha sijayazungumza. Fa inna ahlaka man kana qablakum kathratu sualihi, kwani wengi yaliyopelekea kuangamizwa waliopita kabla kule kuuliza kwao kwingi mambo ambayo hayamo kwenye nini? Maudhu. Ila jambo likiwa nje ya maudhu niulize nikitoka pale, lolote lile napokea jamani, eh? Lakini ndani ya hapa kwenye msomo uliza lile ambalo liko kwenye nini? Maudhu. Sasa shekhe, samahani sana kwa kutokukujibu.
Na mimi samahani vile vile basi.
Samahani na wewe maanake kidogo nini, lakini inshallah kama utakuwa huna haraka, inshallah tukitoka hapo shekhe nifuate hilo nitakujibu inshallah.
Inshallah tutakuuliza basi.
Uwe radhi lakini inshallah. Naam.
Bado maswali langu liko kwenye hii rahani.
Ha?
Rahani.
Rahani, naam.
Hii rahani mtu kama kakuwekea, umemkopesha pesa, lakini kakuwekea rahani kitu ambacho kuwa unaweza kukitumia, mfano kama chombo, fahamu, au kakuwekea labda mwembe. Wewe umemkopesha pesa, akakwambia mwembe wangu huu nakuwekea rahani, mpaka nitakapopata pesa nitakuja kubomoa mwembe wangu. Lakini mwembe umezaa maembe pengine mengi, umechuma maembe kiasi ambacho zile pesa ulizomkopesha zishalipa. Je, inakuwaje?
Nilisema hapa nyuma kwamba rahani ina masharti. Ina masharti. Nilitaja sharti moja kwamba lazima ile rahani iwe ina thamani ya kile ulichokichukua au zaidi yake. Lakini sharti jingine la rahani iwe hicho cha rahani iwe ni kitu ambacho la yastahlaku, kiwe ni kitu ambacho hakiangamii. Siwezi kukuletea na kuchukua 40,000 na kukopa na kuwekea rahani nini? Mchele. Hata kama mchele una thamani ya 100,000, kwa sababu mchele ni kitu ambacho kinateketea. Si unafahamika kuteketea? Maembe inabidi lazima utakuja niletea maembe yangu vile, au ukikaa nayo yale maembe yatakuwa ndio yanaoza.
Mwembe, yani mwembe umezaa maembe, yani maembe umeyatumia wewe umewekewa rahani.
Sasa manake muembe, ninapokuwekea muembe ina maana sijakuwekea muembe, manake nimekuwekea maembe. Sio utatumia maembe yale maembe ukitumia yatakuwa yanabakia, ndio yanaangamia hayo.
Hayabaki yale
Kwa hiyo rahani hiyo haikubaliki. Rahani iwe ni kitu ambacho unaweza ukakaa nacho na hata kama ukikitumia hakiangamii. Sio kama nafahamika. Kwa mfano baskeli ukiitumia haiangamii, itakuwa ipo, na kama itaangamia itaharibika mpira, si utakwenda nunua tu mpira watu wautie. Tuko pamoja eh? Ime katika breki utatia breki ya watu, walimradi akija akichukua atakuja kuikuta iko vile vile.
lakini nakonga hiyo kwa sababu ndio inakaa muda mrefu. Inachakaa.
Kukonga si tatizo. Kukonga si nini? Si tatizo. Si kuja uharibu wewe.
Lakini naitumia.
Waitumia, utakapoharibika utatengeneza. Tuko pamoja?
Naam.
Utakaharibika vipi? Utatengeneza. Lakini vile vile inategemea na hayo matumizi utumiayo. Ikiwa ni matumizi ambayo ya kigharama, inabidi uje ulipe.
Kama ishu
Sasa mimi nimekupa gari yangu niweke na karahani, wewe gari wabebe watalii ukipeleka, au sio?
ndio.
Alafu mimi kuna siku nimekuja nataka gari yangu, wewe kushaingiza thamani ya gari pengine na zaidi. Najataka gari yangu bado wanadai tena kitu chako vile vile.
Sasa na zile pesa zangu nishazalisha pengine.
Sio mkataba eti huo. Sasa hiyo itakuwa riba hiyo. Mkataba wetu mimi sijachukua pesa kwako kwamba naenda kwamba bwana ukizalisha tugawane. Tupo eh? Nikopeshe nina shida ya shilingi kadhaa. Tupo eh? Lakini naweka rahani mzigo huu hapa.
Wewe ninachopaswa nije nikulipe pesa yako.
Kwa maana hii rahani ni kama amana basi.
Ndio tulipita hapa, sio kama tulipita hapa, kama unakumbuka.
Ndio.
Kasema hii sasa inakuwa ni amana. Ni nini? Ni amana. Na kama ni amana, maana yake nini kisheria kuambiwa amana? Maana kuna yadul amana. Ukiambiwa amana, maana yake kuna tofauti na deni. Deni ukikopa simu hii ikenda ikiharibika kwako, mimi sina haiharibika. Tunaelewana? Lakini amana ikiharibika kwako, yadul amana, si kwa uzembe, hulipishwi bado kisheria. Amana, yadul amana, pakitokezea maharibiko kwenye ile amana aliyopewa amana ile, lakini ikawa imetokezea maafa, si kwa uzembe utokanao na yule muaminiwa, halipishwi. Si nimeweka rahani baskeli, kaja mtu kaiba kwako, kwa sababu ni yadul amana, ishakuwa amana ile, wewe si huji kulipa ile baskeli. La, kama uliacha mlango wazi ukafanya uzembe wote ule tupo, hapo utalipa. Au hukuihifadhi pahala panapokuwa panastahiki, utakuwa ni uzembe, utalipa. Kisheria ukiambiwa amana, maana yake ikitokezea maharibiko ulipi. Lakini rahani lazima iwe ni kitu ambacho kinapotumiwa hakifanyeje? Hakimaliziki. Sio kamwekea mtu jungu la ubwabwa, ambia rahani, naeka rahani yangu ubwabwa, wakati akitia sahani moja na ushaisha na mwingine haupo tena. Iwe ni kitu ambacho kinaweza kukaa kikabakia mpaka ile siku atakapokuja mwenyewe. Na wewe hukatazwi kutumia kile kitu, lakini si kwa ajili ya kuingiza nini? Kipato. Ukiingiza kipato, ina maana sasa hiyo kitu sio ya kwako. Mbona umeguna? Sasa shehe, umewekewa maana baskeli ya watu alafu ndio ibebea mizigo au bibi?
Kwa sababu zile pesa zangu naona mimi ningekuwa na zile pesa zangu basi ningehangaikia upande mwingine.
Na ingekuwa na baskeli yake ingehangaika pale mwingine vile vile.
Japo change change, yeye ana pesa, mimi na baskeli.
Lakini je, na wewe akizitumia zile utakubali?
Mimi kanikia rahani, mimi rahani. Mimi kanikia rahani mie.
Sasa ndio vile vile mrudishiane tu vile vile.
Na nikiweka tu ile na itakuwa itaharibika ile.
Sasa wewe unatakiwa uhifadhi kile ulichopewa, ufanyeje? Ukihifadhi kisiharibike. Sasa kama kutakuwa kuna gharama za uhifadhiji, si za kwako wewe hizo zitakuwa. Ikiwa kuhifadhi ile rahani itakuwa kuhifadhi kwake kunahitaji nini? Gharama hizo si za kwako,
Ya kwako mwenyewe.
hizo zitakuwa za kwake. Ikiwa inatakiwa vipi? Uhifadhi. Sasa ukisema tena wewe ufaidike, unasema na yeye kishafaidika, yeye hajafaidika, yeye kafaidika na kile ulichompa, ambacho pia anakurejeshea mwenyewe kama ulivyompa. Lakini wewe kushaingiza pesa, warudisha baskeli, umetia mfukoni faida. Wallahu a'lam. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Labda kwa jina jingine bondi.
Ha?
Bondi.
Bondi.
Eh, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kukupa kitu chake, pengine kama gari. Bana, naweka bondi gari yangu nianziwe 500,000. Lakini usiitumie mpaka muda wa mwaka mmoja. Ikifika muda wa mwaka mmoja ya kwako, kama sitakurejesha pesa hiyo.
Hiyo haitwi rahani, hiyo inaitwa nini? Ile kutoa nini? Kutoa nini unaita? Kufunga mlango wanaita. Yaani kununua kitu alafu ukaanza kulipa kidogo. Unasema kulipa nini? Rubuni. Kuna jina latumika. Unatakiwa sijui bwana kitu fulani Kitauzwa shilingi fulani, lakini lazima uanze kulipa asilimia fulani hivi. Tunaita nini ile?
Advances.
Kizungu tutaka Kiswahili.
Inatangazwa na redio, inatangazwa redio, lakini
Na sijakufahamu.
inatangazwa hiyo nusu inatangazwa kwenye maredio.
Ehe. Kuna jina natumia, ndio rubuni, naona sema toa rubuni kidogo, au sio? Na lipo jina jamani, nyote mmelisahau. Wengine najua hawajalisahau, hataki kusema tu, wanaficha elimu tusijue. Inatangazwa bwana, afu naambiwa bwana, hakuwa ukifika siku fulani hujalipa na ulichokitoa kimekwenda na maji. Wanatangaza hivyo. Hiyo sio nini bwana, sio rahani hiyo. Kwa ufupi, ili jina tu nimelisahau, ni kitu chengine hicho kinaitwa. Ndio hiyo rubuni, kutoa rubuni wanasema. Sawa eh? Kwamba simu hii nauza 300,000, lakini utatoa 100,000 kwanza, baada utaanzia na 100,000, zilizobaki 200,000 mpaka muda fulani utafanyaje? Utakuja kumalizia. Ikifika muda huo hujamalizia, wenyewe wanakwambia urejeshewi kitu. Kisheria haikubali usirejeshe kitu, eh? Kisheria maana yake urejeshewe chako na mali irudi. Ndio kulipa nini? Kulipa rubuni inasemekana hivyo hivyo, lakini hiyo sio rahani sherehe. Sio rahani. Rahani maana yake umeazima kitu na wewe unaweka kitu, halafu unarejesha kile kitu kama ulivyopewa. Wallahu a'lam.
Swali dogo.
Na
Mimi tayari nishaweka rahani. Leo nachukua pesa yangu naniletea mhusika ambaye nimeweka rahani kile kitu changu. Ikafika kitu kimeibiwa, hakipo, itakuwaje?
kitu kimeibiwa, ndio nimesema hapa, si uliwekewa rahani?
Mhm.
Aliyekewa rahani kitu kimeibiwa halipishwi.
Mimi ambaye ninacho kile chako wewe na mimi sina.
Wewe unalipa, si cha kwangu bwana, ninacho. Tayari.
Naam.
Kwa sababu yeye yule uliyempa mzigo akuwekee yule ni adul amana.
Naam.
Tupo eh? Tena hakukuita. Manake akikuita atakuwa sio yadul amana, anakuwa yadul dhamin. Tupo eh? Maana kuna mkono wa amana, kuna mkono wa kulipa. Yule aliyewaita, jamani, tunaweka pesa hapa, njoni muwekeze pesa zenu, yule sio yadul amana. Huyu hajakuita vo kwa bwana, lete rahani kwangu, umekwenda we mwenyewe, bwana we nipe kitu fulani na kuwekea mzigo wangu huu hapa. Manake ulimuamini wewe huyo. Sasa kisheria, kimazoea mambo mengine, lakini kisheria ya dini, yule uliyempa amana, pakitokezea maafa ya kile ulichompa amana, muda ya kwamba yale maafa hayakutokana na uzembe, hilo tusilisahau. Sema usisahau kusubscribe, sijui tupo eh? Usisahau hilo kwamba maafa hayakutokea kwenye nini? Uzembe unaotokana na yeye. Kile kitu ulimpa alikihifadhi kwenye hifadhi yake itakiwayo kisheria, na kila kitu kina hifadhi yake kisheria. Basi kikitokezea kimeibiwa, maharibiko yoyote halipishwi. Ye mwenyewe akiamua kulipa atakulipa ye mwenyewe labda, lakini sheria haimpi dhamana ya kulipa. Ama kafanya uzembe atalipishwa, pengine hakukihifadhi pahala pazuri. Ni bwana, uliponipa niliweka pale, sasa lakini nakuja haipo. Utalipa bwana, kwa sababu hapo ina maana umefanya uzembe mwenyewe. Lakini madhal ulikihifadhi kwenye hifadhi yake hicho kitu, basi huwezi kulipishwa kisheria. Wewe cha kwangu madhali ulichukua 40,000 utaniletea. Kija na kwa baskeli yako bwana, mimi haipo, imeibiwa. Tayari. Wallahu a'lam. Naam.
Mimi kwenye swala umesema huyu ambaye hawezi kurukuu, hawezi kusimama katika kitu ya rukuu, lakini bila shaka alikaa chini wakati wa rukuu, tegemea pale alikaa chini, maana ndo hawezi kusimama. Sasa ina maana kama kuletewa rukuu itabidi ainuke kutoka rukuu. Unafahamu au la?
Zaidi kuwa huyu hawezi kusimama, kwa hiyo kurukuu pengine ndo anaweza, maana muda mchache zaidi kwenye kurukuu kuliko kwenye kusimama. Sasa imekuja kurukuu, itabidi yeye ainuke pale alipokaa aje kurukuu.
Kama aweza, maanake huko kurukuu ndo kusimama kwenyewe. Hiyo rukuu huwezi kurukuu kama hukusimama, eh? Lakini tuchukulie kwamba vipi anaweza ile kurukuu, basi itabidi anyanyuke afanyeje? Arukuu. Tuko pamoja eh? Nyanyuke arukuu. Wallahu a'lam. Naam.
Na mimi kidogo nitaka nisaidie katika hii amana, sababu tunafahamu kwamba amana ni mtu kapokea amana yake ili umrejeshee yeye. Tunachukulia hakuna ulichomdai, tuchukue kuna vikundi vya family siku hizi. Kwa mfano wanafamilia na vikichwa anasema kila mwezi toe 5,000 5, na kila mtu hataki ukamatwe ule mtu. Mtu akaambia basi tengenezeni akaunti ya pamoja, akasema ambia jamani, mimi nikichukua kinaweza nikatumia, nikamwambia hapana. Sasa ile inayokusanywa kwa mfano mwezi amepata 50,000, lakini baadhi ya wakati ile achukua amana mtu, lakini ukamweza akatumia, lakini ni kodi anazo. Sasa hebu tufafanulie vipi inakuwaje
Amana kama umepewa hukataliwi kutumia muda ambapo utarejesha. Tupo eh? Muda ambapo vipi utarejesha, kwamba wewe umepewa, bwana wewe nishikie pesa yangu hii tena, pengine kama hicho kibubu ndo unajua mpaka tarehe cha kuvunjwa, sio wana tarehe zao, wanajua mpaka tarehe gani ndo wanakwenda kukusanyika kukivunja hicho kibubu hicho, si ndio kikoba, si ndio kidude gani tayari eh?
utarejesha?
Na wewe hukuwaita wale, leteni mimi hapa nishike. Lakini jamani, tufahamu uzuri, maana wengine huko wanasikia ndo wanapata dalili za kwenda kuwaibia wenzi wao. Yesi ndio mwenye kikoba, ataweza akaenda akazila, alafu akasema zimeibiwa bwana, na kumwekewa amana hana kosa huyu, kumbe kazila kusudi. Kwa hiyo wewe madhali wajua kwamba hichi chatakiwa kuvunjwa siku kadhaa, tupo eh? Wakati unajiamini kwamba mimi hichi ambacho naweza kuchukua uwezo wa kukirejesha nao kabla wenyewe kuja kuhitaji cha kwao, ukatazwe hilo. Wallahu a'lam. Sio ukawasumbua tu.
Je, kidogo shehe hapo nimewekewa, lakini nimefika kwani naizungusha alafu narejesha nizani
Sasa wazungurusha hapa, itabidi wasa wafanyia biashara mzigo watu, itabidi faida mawili uwapelekee wenyewe, tupo eh?
hapo. Sasa.
Au uambie kabisa bwana, nitakazungurusha. Watakwambia basi zungurusha, faida tutagawana na tutakugaia kiasi fulani, au sio? Lakini hujawaambia shaka hicho sio cha kwako, itabidi uwapelekee. Si unakumbuka yule sahaba aliozungurusha mbuzi? Alizungurusha yule, alipeleka ile mbuzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Jibu la mwisho, nimeachiwa dhamana ya nini, ndo amana ya gari, na mimi nyumba yangu haina fence.
Na
Ile gari nikaichukua nikaweka kwa kulipa magari. Sasa je, kaja kuichukua mwenye gari yake na kule sijalipa kule. Sasa tutashirikiana kulipa kule au nilipe mimi?
makubaliano mlivyokubaliana, mlikubaliana vipi kwamba pesa ya ulipaji pale walipa wewe, alipa yeye? Tupo. Ikiwa mlikubaliana walipa wewe, ndio utalipa wewe.
Niache niache.
Makubaliano, aufu bil uqud, sawa. Annasu ala shurutihim, Mtume anasema watu wanakubaliwa kutekeleza masharti yao, ma lam yuharrimu halala au yahilla harama au kama qala. Madhal masharti yale hayahalalishi la haramu au hayaharamishi la halali. Kwa hiyo mlikubaliana, yategemea makubaliano yetu. Bwana, gari yangu hii nakuwekea, tupo eh? Pengine kakuwekea bila shaka ni wafaidika nayo gari, si unakwendea mjini bwana, ukipata nini unakwenda kutembea tembea kidogo na day out. Kwa hiyo mmekubaliana, pengine kama mambo ya kulaza ni wewe mwenyewe utajua mwenyewe walaza wapi, kama walipa, na maana itakuwa ni la kwako wewe, utalipa wewe.
Akiamua kuja kukusaidia ni hiari yake. Tupo eh? In case sasa umwambie bwana, mie sina geti kule, kwa hiyo itabidi nakwenda kuilaza panapolazwa, na mie bwana pesa ya kulipa sina, atalipa mwenyewe, atalipa yeye deni hilo. Makubaliano yenu mliokubaliana kwa ufupi, wallahu a'lam.